Maneno ni matatu: ya Zanzibar kheri, ya huko tushayasikia, ya kesho tuombe Mungu. Kusema kweli inafurahisha. Timu ya Tanzania mojawapo imepoteza, timu ya Tanzania mojawapo imeshinda leo. Ni kitu kizuri sana. Na tofauti na wengine, ngoja niwaambieni kitu jamani. Tofauti na wengine, mimi nawaombea heri watu wengine, kwa sababu ukilitia aibu taifa nje, watasema ile timu ya Tanzania, sio? Mtataja jina lenu, lakini watasema Ibwe Tanzania. Kwa hiyo taifa nalo linafedheheka. Ukishinda watasema ile timu ya Tanzania, na taifa litapata sifa. Kwa hiyo mimi nawaombea heri kama wanawaweza, kwa kusema ukweli, wajitahidi timu zifanye vizuri. Timu ambayo sina mashaka nayo mpaka sasa hivi ni Azam FC, sababu sisi tuna discipline ya hali ya juu. Tutapambana, tutaheshimu wapinzani, tutacheza, hatutaenda na matokeo mfukoni, tutakapokadiriwa ndio ambavyo itakuwa. Lakini kwa wengine kama hivyo tena. Maneno ni matatu: ya Zanzibar kheri, ya huko tushayasikia, ya kesho tuombe Mungu. Kila mechi na approach yake, lakini vitu muhimu vitatu: muheshimu mpinzani, usiende na matokeo mfukoni,
Ndio.
alafu usiwanunie watu.
Kwani kuna watu
Ukienda na hivi vitatu, heshimu mpinzani, sawa? Heshimu mpinzani, usiende na matokeo mfukoni, usinune uwanjani.
nani?
Ukienda na hivi vitu vitatu, maisha yako yanakuwa ni mepesi sana.
Kwani kuna watu wananuna semaji?
Sasa unaendaje kwenye mpira hivi? Hivi. Unaekaje hivi? Mpira hutaki hivi. Football is entertainment. We have to enjoy every moment. We enjoy every moment. Sisi tumekubaliana na hali yetu kwamba tunakuja kucheza na vigogo KMKM, na kweli mmeiona mechi ilikuwa ngumu. Au nyinyi hamkuona kama mechi ilikuwa dumu? Mechi ilikaza, lakini bahati nzuri tumepata matokeo mazuri, ndio jambo la kushukuru Mungu. Tutajiandaa na mechi inayofuata.